Wenyewe ndo wanamfuata Amali, si Amali anawafuata. Amali alikuwa juu Jason, wao ndo wanamfuata.
Yeah.
So kwa nini wamfate? Wanakuja wanamdhalilisha Amal. Do me a favor, next time watoe kuma waeke kwa uso, watoe mboro waeke kwa uso. Bas, hiyo ndo tunataka, nothing more, nothing less. Yeah. Ati Amal this, Amal that, mnafikiria mtakuja kudhalilisha Amali hapa tukiwa wapi?
Ah, mimi sidhaliliki.
Amali, hao watu wasikuchokeshe.
Mimi sidhaliliki.
Wao watu wabandika mboro wasituletee.
Ah, mimi siwezi dhalilika. Mimi nimezoea hizi story.
Hey! Jamani, Shishtabi karibuni na Franco, wache ni mute.
Wow! Chichi, thank you. Chichi, my love. Chichi.
Thank you, Chichi.
Chichi, thank you.
Mulitaka wenyewe ati mnakuja mnafungulia Amali live mnafikiri anashtuka. Mwajichokesha. Kitu ni kwamba hatutaki kuanika.
Ah, mimi siwezi shtuka.
Ah, Franco pia wataka dawa. Karibu Franco.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nilimuonyesha dawa zako hivyo.
Na bado hajafutwa kazi tena.
Nilimuonyesha.
Amali mwambie kabisa hataandikwa mahali kokote kule mpaka aje akuombe msamaha. Mwambie ukweli dadangu.
Mimi hata mimi yani sasa kumharibia, sasa kumharibia kwa marafiki zake ile ma DJ.
Na kazi yashafutwa vizuri, makofi.
Mwenye anacheza na Amali hana amani. Mwenye anacheza na Amali haezi pata amani. Yaani ni nuks kwenda mbele. Wewe ukikula pesa ya Amali na ni ya dawa, bora tu ukule pesa yangu ya mfukoni ya kawaida ambapo hata si ya dawa. Haiwezi kukudhuru. Lakini pesa ya dawa ya wazee umenisotesha. Itakuhanda my friend.
Msiseme Amali ni Mungu. Guys, let me tell you something. Mnauliza swali, sasa wacheni ni wajibu. These people are so desperate. They always call me Amal. Watu wengi sana wanakujaga kwangu wananiomba namba yako ya simu. Nyinyi watu, wacheni niwaambie kitu kimoja. Mnapiga nduru hapa, mnauliza oh, kwani Amali ni Mungu? Hawa watu wenyewe ndo wanamfuata Amali, si Amali anawafuata. Amali alikuwa juu Jason, wao ndo wanamfuata.
Yeah.
So kwa nini wamfate? Wanakuja wanamdhalilisha Amal. Do me a favor, next time watoe kuma waeke kwa uso, watoe mboro waeke kwa uso. Bas, hiyo ndo tunataka, nothing more, nothing less. Yeah. Ati Amal this, Amal that, mnafikiria mtakuja kudhalilisha Amali hapa tukiwa wapi?
Ah, mimi sidhaliliki.
Amali, hao watu wasikuchokeshe.
Mimi sidhaliliki.
Wao watu wabandika mboro wasituletee.
Ah, mimi siwezi dhalilika. Mimi nimezoea hizi story.
Hey! Jamani, Shishtabi karibuni na Franco, wache ni mute.
Wow! Chichi, thank you. Chichi, my love. Chichi.
Thank you, Chichi.
Chichi, thank you.
Mulitaka wenyewe ati mnakuja mnafungulia Amali live mnafikiri anashtuka. Mwajichokesha. Kitu ni kwamba hatutaki kuanika.
Ah, mimi siwezi shtuka.
Ah, Franco pia wataka dawa. Karibu Franco.
Huyu sasa ni nani?
Wataka dawa alafu ndo kesho akose kulipa akuje kuanza kusema eti oh, Amali alinifanya, Amali alifanya nini? Watakaje Franco, tukusaidieje? Hmm?
Nataka dawa, nataka dawa hiyo yenye umesema.
Tukusaidieje? Dawa gani? Aibu shuka, sisi hatuna muda wako. Kama unataka dawa follow Amali na uende kwa inbox uende useme shida zako, sawa? Na vile unacheka cheka ndo hivyo hivyo, ukikuja kwa live uchekecheki.
Usikuja hapa unakuja kutaka dawa alafu unakuja kutusumbua ati Jason ameenda kujianika huko kwa Cindy, ati Cindy hata hajapona, ako na operation ya day 2, ati anachukua udaku wa Amali. Jamani, kwani watu huwa hawajipendi?
Muache yeye, nataka nimtolie neno limpate, niambie Amali ni mbaya. Acha nimwache, ni maana Ramadhani ndio hiyo.
Wasamee bure. Lakini Jason, usijaribu kutuletea ujinga ati unataka 10,000. Kuna msemo unasema hivi, Waswahili wanasema kikiingia kwa mganga
Kiendacho kwa mganga hakirudi.
Period. Na msitusumbue tena.
Basi.
Ooh.
Kiendacho kwa mganga hakirudi, Johnson.
So,
Na huyo Cindy amemfuatilia, huyo Cindy mwenye amempata kwa alimsema Cindy vibaya sana.
Wache kiende.
Amali kwanza mwadhibu huyo msichana. Huyo msichana mwenye amejiuza kote. Mwambie asikilizishe. Eh. Ha.
Alienda alikuja kukusengenya Cindy kwako.
Eh.
We Jamali ni Amali si mganga, ni mtabibu. Kwa wenye ambao mnauliza hapo chini, mtabibu. Kama uko na shida ya ndoa, kazini, uko na nini, ulitupiwa ninio pepo la ngono, kama ulitupiwa kunuka vumba, Amali huyu hapa mtabibu. Kazi kwenyu, lakini mumlipe mama wa watu, hata yeye mwenyewe ni saida soli yake. Msiharibu biashara ya mtu, hata kama hutaki.
Mimi wasiponilipa nikiwafanyia kazi nikidai pesa yangu, Amali ni mrongo. Akinipa pesa nusu, nisipopeana pesa, nisipopeana dawa, Amali ni tapeli. Nimezoea.
Hapo sasa.
Nimezoea. Nimezoea. Hii kichwa imezoea, my friend. So hata mkaniita vipi, kuna watu ambao wanajua mi dawa zao nawafikishia na siwezi wa expose hapa. I can't expose them. Mimi nilisema na mbona sikuja kumexpose? Sikuja kumexpose Johnson kwa nini? Eh? Mimi hapa nazungumzaga Makio, mimi naweza wewe ni best yangu, nitakuscreenshotia watu wenye natumanishia madawa na mareceipt kabisa. Mbona sija hata sometimes nazungumza hapa, jamani nifuateni dawa zenu. Kuna watu wamenipa pesa.
Yeah.
Nasema mara ngapi hapa? Kwani nyinyi hizi pesa zenu hamuzisikilii uchungu? Mwanilipa alafu nikiwapigia mwanaambia Amali wait, unajua nimekuja rafiki yangu amekuja, sijui hizi dawa nitazipata vipi? Amali unajua bwanangu amekuja. Kuna mwanamke wa Kisomali wallahi tuma from Nairobi. Mwakio amenitumania 48,000 December tarehe 19, sitasahau. Msomali hapa hapa, hata juzi amekuja Nyali. Msomali 48,000 na akaniambia Mali, ngoja bwanangu aondoke ndio hizi dawa niweze kuzitumia. Imagine 48K, imagine ana amenilipa pu. Amebakisha pesa kidogo tu, akaniambia Mali, hata usijisumbue kutengeneza dawa, wacha nikumalizie pesa ndio nitengenezee dawa iwe full. Kuna Msomali mwingine hapa karibu na nani Islia, at Isli, kunaitwaje hapa? Kunaitwaje hapa kwa wale wanajeshi kule Nairobi kunaitwaje? Kwa hii kambi ya wanajeshi Lang'ata. Walinitumanishia pesa 54,000. Unajua ni wakati gani? Wakati nimeenda Lamu. Wakati nimeenda Lamu. Na huyo mwanamke ambakisha only 11,000. Na dawa zake nimemtengenezea tayari, lakini ananiambia Amali, sitaki deni, sitaki uje uniaibishe TikTok. Ngoja nikumalizie pesa yako uniletee dawa yangu ikiwa kamili. Mbona mimi nashinda hapa nikizungumza?
Hapo sasa.
Eh?
Hapo sasa.
Mpaka napiga kelele, jamani nyinyi watu wenye na dawa zenu njooni mchukue.
Mama usifanye madawa ya deni.
Nitakutumia miaka sikupitagi.
Achana na mambo za deni. Wakulipe tu pesa zako roho safi. Wamekuja wamekulilia shida, umewasaidia mahali umewasaidia, wakulipe pesa zako. Na ulisema this time round haukopeshi. And that is good. Usikopeshe mtu. Usikopeshe mtu.
Mimi tena basi acha nikwambie customers wangu wengi ni wa Somali na Wabaluya kiasi na Wakamba kiasi, lakini wengi sana ni kabila nyingine na wa kutoka majuu. Na imagine mimi niko na pesa ya watu hapo na madawa zao nimeziweka standby. Huo ananiambia kabisa, "Amal, usiniletee dawa mpaka nikuclear bill." Na anasema ni sawa.
Lakini sasa leo mi nataka uadvertise kazi yako sasa, because hawa watu wamekuwa wanakuharibia jina sana. Waambie dawa ni za nini, because wanauliza huku chini, because kuna venye wanakuharibia jina.
Kwanza Jambo la kwanza, mimi sio mganga, mimi ni mtibabu. Situmii dawa nyeusi kwa kazi yangu. Ndumba, sawa? Situmii ndumba, situmii ile papa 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 ile kitunguri, situmii kitunguri. Jambo la kwanza. Jambo la pili, dawa nazitoa kwa babu yangu ambapo mke wake ndo alinipatia urathi wa haya matibabu. Nikichukua dawa kwa babu yangu huwa nalipa. Ni vile huwezi toa kitu bure kwenye shamba bila pesa, huwa kikija hakifanyi kazi.
Ngoja niwaambie kitu.
So ni
Ngoja huyo nini amesema ni ameita mtabibu jina ingine, yani mtabibu, alafu urathi kwa Wabara wenye mjui urathi ni nini? Ni urithi, urithi. Endelea dadangu.
Ehe. Sasa nisipolipa kule, ati nikuja na dawa hivi hivi bila malipo, ile dawa haiwezi fanya kazi, hata nikafanya nini. So huwa nalipa shamba, nikilipa shamba naja nazo hapa. Hata sometimes huingia live nikizitengeneza nikizipack, ndio customer akinipigia asipate shida. So nikitengeneza hapa, kuna wale waungwana ambao waliambiwa kwamba mi nawatolea kafara hapa na uwa watoto wangu nikiwapatia kafara, ambao ndio wanafanya hiyo kazi na peana jina lako, ndo maana naitisha jina lako. Kuna watu hata nawaambia nataka jina lako la mzazi, maanake Mwakio watu hurogewa na majina ya mama yao mzazi. Mtu anatafuta jina ya mama yao mzazi ama jina la tatu, mtu anakutumia pesa ile majina ya matatu anapata, anakuroga nayo. So nikitumana vile huwa anataka kujua, je, ulirogeka? Kuna mtu alitumia majina yako kukuroga au vipi? Nikiona sivyo, natumia mkono huu, mkono ndo utanieleza mimi uko vipi. So situmii ndumba, situmii virangaona mimi, situmii virangaona. Sawa. So Mwakio nikileta hapa ni lazima wazee niwatengenezee chano. Sinia ya chano moja ni shilingi 7,000. Nikihesabu majini pesa yao, chano ni 7000 everywhere. Chano nusu ni shilingi 3,500. Chano kizima ni shilingi 7,000. Weza pata chano cha mbuzi, weza pata chano cha mchele mbichi, weza pata chano cha mchanga peke yake, mchanga huu wa kawaida. Ununue mchanga utengeneze chano, mkate wa sinia wa mchanga, utengeneze ndizi ya mchanga, utengeneze yani vitu vya mchanga mchanga zote full. Kuna chano wa aina nyingi, uweke wazee pale. Kuna chano za halua, za tende, vitu vitamu vitamu.
Dadangu, Wabara wanauliza chano ni nini, waeleze.
Waviweka pale kwa wazee. Chano ni unachukua sinia kubwa, sinia empty kubwa, unaweka hapa ndizi, yani vitu vitamu vitamu, ndizi, peremende, nani, mananasi, tende, sukari guru, yani hizo vitu vitamu vitamu vingi vyote, halua, unazijaza katika ile sinia. Sasa hiyo chano hiyo ni ya majini wasafi, ambapo inatumika kama umefanywa vibaya, kazi mbaya, umeonewa, ndo unapeana chano kisafi. Kama unataka kumharibia mtu sasa kazi, kama ako na cheo kule na amekuendea vibaya, anataka kukuharibia, unatumia chano cha mchanga. Tumeelewana?
Chano ya mchanga sasa ni nini iko ndani?
Ni mchanga, unatengeneza mkate wa sinia kupitia mchanga.
Oh, baking.
Inaitwaje? Baking za michanga michanga, vile watoto wanachezea michanga michanga, ile michanga watoto ambao wanachezea ndio unatengeneza chano. Umeshanisikia? Mimi venye mimi tena nakwambia, hata kuna msichana mmoja sitamtaja jina, lakini nitakwambia huyo msichana bwanake yuko nje.
Mimi sikutaka kumla pesa. Nilimwambia umenunua dawa lakini bwanako ako na 1 2 3. Hii dawa nikiifanya utakuja kuniambia kesho Amali ulinidanganya. So nipe option, nitengeneze ama nisubiri nimtopoe bwanako kwanza ndo nifanye dawa. Umuhimu ule msichana kaniambia, dadangu, wacha niongoje pesa, nitafute pesa tufanye. Na amenipatia 54,000. So mimi niko na pesa za watu ambapo dawa zao tayari nimeziweka apology zao, lakini hii nani hii itwaje, kama sina dawa yako hii Ramadhani siwezi kufanya dawa, kwa sababu Ramadhani mimi sigusi dawa. Sawa, mimi Ramadhani sigusi dawa. Umeona? So mimi watu wanapenda kuniita mimi mganga ama mchawi. Tofauti ya mtibabu na mganga na mchawi, mchawi waruka anga yuanga, mimi siangi.
So, Amal, niko na swali dadangu.
Mganga anakuchanja, mimi sichanji.
So hiyo chano unaiweka wapi na wanakula ama ni nyinyi ndo mnakula tena?
Wanakula, wanakula, unaweka pale.
Wacha.
Si niko na kilinge.
Aya.
Eh. Niko na kilinge kwa nyumba, ama nikuonyeshe niteremke? Na saizi sijui kama ita na mimi sina tochi.
Guys, mnasikia?
Sina tochi.
Wanakula.
Sina tochi. Sina tochi. Nitakuonyesha tu hicho kilinge, lakini hapo mahali pa wazee ambapo nawafunikia kwangu itakuwa ni ngumu.
Wow. Alafu nyinyi mnadharau Amal. Fleshly ndo tunapelekwa. We.
Chumba changu makio kiko hapa hivi.
Hawataki taa.
Hiyo kwa shata hapa ni balaa, ni ngumu. Jenga la makofi.
Oh. Unaweza
Ungwana, nimeingia simulani sasa. Ngoja ni flip kamera. Mtanisamee sana wangwana, poleni. So na nimeasha taa na inashindwa.
Uongo haya.
Hii ndio chumba changu hichi. Sawa. Mimi huangalizia ramli hapa kwa hii kitambaa chenye unaona cheupe. Hii ndio unaona kila kitu. Mizigo zangu hizi hapa. Sawa.
Ehe.
Dawa zangu hizi hapa. Sitele. Dawa tele hizi. Shona.
Ehe.
Viungo vyangu hivi.
Ehe.
Sawa. Dawa zenye nimeziweka katika vibobo hizi. Dawa zingine hizi hapa, dawa zao hizi. Ngoja. Nyanga sijui, ngoja nipindishe hivi. Mtanisamea wangwana, poleni. Poleni sana. Dawa za watu hizi dawa za watu ziko hapa nyingi. Mimi sijui kula vitu vya watu, sawa?
Eh.
Kuna dawa za watu nyingi. Sikuli vitu vya watu. Mtu akinielezea pesa yake nampatia dawa zake.
Eh.
Sawa? Sikuli dawa za watu mimi. Alafu na hii.
Hiyo ni nini?
Unaona hii?
Mm.
Hii ni kama unataka kumtia mtu kibuyu mimba.
Ai. Ile mimba ya upepo.
Eh. So mimi sijui siko na dada na dawa za watu wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Watu 12 ni dawa za kazi. Dawa za biashara, pesa, dawa zao hizi hapa. Waga ni vipakti vidogo vidogo hivi.
Niliziweka hapa. Mtu akinipa pesa zake nampatia vitu vyake. Sina deni na mtu. Mtu aseme na Mwakio, angalia dawa zangu zinaisha mapema.
Yes.
Angalia dawa zangu hii, hata hiyo imalizagi wiki.
Ehe.
Hata hii yenye unaona hii imesagwa.
Eh.
Sasa ikitoka huko, si unaona hizi zimesagwa, my sister. Hii hata naona imeisha, si unaona?
Eh.
Ngoja nikuonyeshe. Ndio watu waelewe mimi aga nafanya nini. Si umeona hizo zimesagwa?
Nimeona.
Hey, Kaileni. Si unaona hizi hazijasagwa?
Oh, hizo ni majani.
Hizi hazijasagwa. Sasa zikifika hapa ni mpaka nitengeneze. Mpaka nitengeneze. Ngoja nikuonyeshe. Mpaka nitengeneze. Hizi ni mpaka nitengeneze. Sio mtu akiniambia na nani? Muona hapa?
Yeah.
Tuone hizi ni majani.
Yeah.
Mpaka nitengeneze. Si unaona ndizo hizi hapa ni unga eh? Si hizi ni unga? Si unaona ni unga? So zikifika hapa mpaka nizitengeneze. Ndio nikizitengeneza siwezi kukuonyesha hapa kwa wazee nani vibaya kwa kilinge changu.
Eh.
Unless nitakutumia labda kwa WhatsApp, lakini si kwa nani.
Na pete, hizo pete maana yake ishara.
Pete kuna za biashara, kuna pete ya nyota ya mvuto, kuna pete ya yani mvuto ni kuwa ukiwa watembea uwe uko na watu wanakupatia pesa tu ovyo ovyo, hata bila kuwaitisha. Pete ya itwaje ya nyota ya mvuto, ya nyota ni ya biashara, ambapo ni kama sasa ukiweka chakula hivi, ukiweka chakula, kuna watu wengine hutumia mkojo uchanganya na dawa ukaweka kwa chakula ama ukafuta nayo ndani ya, wengine wanatumia huo uchawi huo, lakini mimi situmii uchawi huo. Mimi ni dawa natumia ya mitishamba original, unafuta nayo na nio yako unasaidika. Bismillah.
We. Na hizi zako umevaa ni gani, Amal?
Irene. Wenembe.
Na kwa mimi nasikia raha.
Ha.
At least leo umefundisha watu they understand what you do.
Shika.
Because kila sawa unakuja vita vita. At least leo wamejua Amal kenye anafanya. Wangwana, kwaherini. Mulale salama. Huh?
Ha? Sasa paka wananiharibia jina, mimi naishi one bedroom, like seriously.
Urongo.
Ha?
Hiyo ni servant quarters. Wangwana wenyewe wana nyumba yao. Nani, angalia Amal.
Mimi room yangu.
Ai guys, spices gani na jamani, tumeona hizo madawa. Amal, hizo pete zako ni za nini huwa?
Yes. Hey, Mwakio.
Hebu keti dadangu niambie.
Mwakio nikome. Mwakio nikome.
Nasikia raha vile watu funza. Sasa wache nifungue kamera. Nilikuwa na
Mwakio nikome. Mwakio nikome.
King Fahad amesema siku ya Ramadhani yeye achiki dawa mpaka Ramadhani itakapoisha.
Hey.
Yeah. So kama mtu hajachukua dawa yake leo ama kesho ndo mwisho, Ramadhani ikianza angoje mpaka nini iishe Ramadhani. Ehe, hii pete ni ya nini hii ya blue, hii ya jicho ya blue?
Mwakio nikome. Nikome.
Shiri mambo. Lakini ni sawa Mali, lakini hizo pete zinasaidia nikitaka. Guys, unajua Amali mimi namshangaga na kitu kimoja. Amali watu wanamwongelelea, Amali anaolewa, Amali anafanya nikaa, maharusi. Mi nashindwa bwana, huu mbona ndio yafanya peke yake, mbona sisi tuko hapa? Amali mi sina bwana. Lakini mi naomba Mungu. Amali. Sawa, sawa, at least watu wameelewa guys, Amali anafanya nini na kuna kilinge. Endeni mkaangalie kilinge manake ni nini. Wangwana nakaa hapo, mmesikia wanapelekewa hiyo sinia, wanapewa vitu vitamu, kama ni ya mchanga ni ndizi, mkate wa sinia, wanakula. Na wasumbui
Mimi sitoi kafara. Sitoi kafara ya binadamu mimi.
azinutoi ya damu, si ndio?
Kuna watu wameja.
Unaipeleka wapi na ni pete yako Lina? Waulizwe na customers wako hapa chini wajibu.
Eti pete ya mvuto ni ngapi?
Si niliziposti hapa, enda kaangalia.
Aya, Irene, nenda ukaangalie, follow Amal akaunti yake, alafu uende ukaangalie.
Pete nyeusi ni ya lucky. Lucky. Pete ya black. Ukiona mtu amevaa pete ya black, inakaa kichwa round hivi ama box.
Eh?
Hiyo ni ya biashara.
Na ya mapenzi?
Ya mapenzi si ni dawa. Ya pesa ni nyekundu.
Okay. Na ya blue?
Hii hapa.
Eh.
Ya majini.
Oh.
Hii ni majini ya baharini. Hii ni bahari ya ardhini. Hii ni ya ardhini.
Oh.
Hii inaitwa pete ya bahari. Hii ni johari.
Oh.
Niko na nyingi hapa, sasa nazivaa.
Lakini hizo mbili wewe uzitoi. Sijakona umezitoa.
Hawa watu hawa wako hapa. Hawa ambao sizivaivai ni paka niwaite, ni ya Shobani niwaite ndo waingie kwa rasi yao. Lakini hawa wako hapa permanent.
Oh.
Zile natumia kama nataka kupandisha. Kama kuna jini imekuja ya Kimasai na vaa, naongea Kimasai na nguo na mashuka. Sio ile mashuka nimekuonyesha katika ile kibagi.
Eh.
Mashuka zao. So watu mnaoniita mimi mganga, mimi si mganga, mimi pia niko na karma mbaya. Niko na karma chafu, nikikuotea kidole hivi nikuambie utaona ama utafanyika, inakushika. So msiniite mchawi guys, tafadhali. Mkiniita mchawi waga naumia.
Mwenyewe huwa naogopa we. Mi hata sitaki kuchezea anga zako. Sasa Amal, ukiwaita na wakikata kwenda, si wanaweza kukupiga?
Eh?
Ukianza kuwaita na wamekasirika, huwa wanapiga.
Huyu Baby D, Baby D si upande. Baby D na hiyo acheka hapa chini kweli kweli. Umemwona Baby D?
Eh. Hawezi panda, muoga huyu. Yogopa watu wengi.
Baby D ananiambia mamake yanipenda, akiniona kwenye live yasikia raha.
Maajabu amepanda mali, hebu niambie nikuwe tajiri.
Ni beshte yangu, yani mind.
Wewe nasi, hebu nikome. Baby D umeamua.
Amali, mimi nataka ya principal asahau na school fees.
Ui, hiyo yako ni kali.
I'm happy Amal, nimekusikia at least leo umeongea as much as ulikuwa umekasirika, but at least umetoka ukiwa umeeleza watu kenye unafanya, na wanakuuliza maswali hapa chini, unaweza speak na mtu aliyokufa.
Si ancestors ambapo sikiza, hata wewe binafsi unaweza zungumza nao katika mlango wako. Mambo sasa nikuambie mambo ambayo hayakuendei sawa. Nenda kwa mlango wako, mlango wa kuingia kwenye pembe, asubuhi mbichi, chukua maziwa yako, ama kama watu wako ancestors wako wakipenda sima sana, chukua unga wa sima kidogo, mwaga pale chini, ongea nao pale, ile unga pale, ongea nao. Ikiwa wamekusikia, utakuja kukuta ule unga pale. Ikiwa wamekusikia, ile maziwa pale usifute, ita nani yenyewe, itakauka yenyewe.
We
Hiyo ni kuongea na ancestors. Ni kweli.
kuna hata kuna mwingine Malika anasema ni ukweli huku kwa live yangu, anasema ni ukweli.
Hiyo naye ni ukweli. Mi siku ingine naongea na nyanyangu. Mi mtu akinikasirisha namripoti kwa nyanyangu. Ule ameitwa jina langu somo yangu. Huwa naenda na mwaga maziwa na ile Chavis.
Ancestors wanasikia.
Alikuwa yatumia tumbako. Na mwaga ile tumbako na maziwa naongea naye. Alafu nikienda hii siku nyingine sihipati hapo, napata imekauka.
Waga wanakunywa. Ujua wamekusikia.
We guys, life is spiritual.
Kwa mlango wako wa kuingia. Saa 10 na alafu nikwambie kitu kimoja Mwakio. Watu wasijifanye, mimi naweza kupata taktiki zote za mapepo, hata wewe unaweza fanya kama wewe si muoga. Mwakio, safisha bedroom yako. Usilewe. Uhakikishe mwili wako hauna hata alama ya pombe. Sawa? Ingia katika rumu yako. Tandika shiti lako leupe. Sawa? Fukiza udi. Fukiza udi siku ngapi? 3. Usilale na mwanamume yoyote. Fukiza udi, ukifika usiku unalala. Unalala. Wallahi tu mwanakuapia. Mnani wako, mtu wako wa mwilini atakukujia hivi hivi live. Wallahi tu na kama huniamini fanya, njoo niite muongo hapa. Njoo niite muongo kama hata kuja hapa.
Ala.
Kama hata kuja ruhani wako hapa. Unasha udi ukimuita, unasha udi ukimuita, ukiacha mlinzi wako.
Eh.
Yeah. Bora uwe msafi, hujalewa, chumba chako hakina mkojo, unakifukiza udi for 3 days my friend. Wallahi mimi nakuruhusu, njoo niite mimi muongo hapa.
Udi gani?
Katapeli.
Udi gani?
Udi ule wa kunukia ule. Udi msafi kunukia.
Ninao udi hata mimi. Ngoja nikuonyeshe udi wangu.
Oh, udi wako kama vuta bangi sisikike.
Si wangu. Amani sivuti bangi. Ngoja nikuonyeshe wangu udi. Amali sivuti bangi. Huu hapa.
Udi sukari.
Huu.
Kwa udi unakaa ambao umemwagiwa sukari sukari.
Huu.
Hiyo ni ya kunukisha nyumba na wewe.
Ngoja udi wa sukari niko nao. Lakini si huu.
Wewe ni wa kunini?
Na huu ngoja. Na huu
Huo udi unakaa sukari sukari mama.
si huu.
Uko na kama sukari sukari nje.
Oh, na ujua. Una kama donge madonge.
Kama sukari.
Amal, habari yako?
Mzuri awea. Awe.
Nilikuwa nataka kukuambia na chenye ulikuwa nasema ni ukweli, juu pia mimi niko na hizo vitu.
Niambie mama.
Sisi kwetu tunaita hizo vitu na jina ya jamaa. Jamaa yangu najifanya na nikitaka kufanya zangu navaanga nguo ya red, naweka nguo ya red kwa kichwa yangu, nakaa chini naisha moto, alafu naweka vitu zangu, alafu naweka hizi local coffee. So unajua local coffee? Hiyo coffee chenye unapika alafu unaweka alafu unaongea nao.
Yeah, naijua. Yeah.
Pia saa zingine baba yangu alikufa 2012, ananikujia ananiambia kwa nini umenisahau? Hiyo maanisha anataka mimi niende nijenge hiyo kiburi yake, mpaka nikaenda nikafanya vitu zake.
Yes, waga ni hivyo.
Hiyo kitu si ati wewe ni mganga, wewe si mganga, uko na gift.
Yeah, hiyo waga ni kweli.
Hiyo ni gift ya kusaidia watu.
Yeah.
Hiyo ni gift ya kusaidia watu, si ati mganga. Mganga anaweza ua hizo vitu, alafu watu ukiwakasirisha wanakufanyia vibaya, usiwakasirishe.
Yeah.
Hata saa zingine ukifanya kitu mbaya kwako we mwenyewe mwenye uko nazo, Either wanakupiga usiku, unakuwa mgonjwa, ukienda hospitali huwezi jua ugonjwa wako inatoka wapi.
True. Yes. True.
Mtu akikukosea utamwambia ni sawa, enda utapata zako.
Hiyo na
Huyo mtu atapata zake. Hata ukichukua maji tu, unajua kitu inaitwa binti Sudan
yeah, naijua.
inakaa, aha, hiyo kitu unaweza mwaga tu kwa maji uongee na mtu umwage kwa mtu, mtu anaweza pata nini? Baraka poa. Si lazima ukuwe mganga, hizo vitu si ya waganga, hizo vitu ni gift. Gift umezaliwa nayo, hujapata kutoka mahali ingine.
Sasa mimi naitwa watu wananiita mimi mchawi, wananiita mimi mganga, jamani.
Hapana, hizo vitu si ya uchawi, hizo vitu si ya uchawi, na wako na chakula zao, wanaweza kukuambia tunataka kuku, tunataka ng'ombe, tunataka hivi.
Sichanji. Mganga anachanja. Yes, vyano.
Alafu ukitaka kuwafanyia as in kaa party yao, unataka kufanya sherehe, sherehe yao inakakaa wedding, si kitu rahisi sana. Huwezi fanya hizo vitu kaa hauna pesa.
Ambao sisi tunaita dhikri.
Kaa hauna pesa huwezi fanya hizo vitu ovyo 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 ovyo, juu ukimiss kitu moja ni shida.
Sisi wenyewe tunaita dhikri. Tunaita dhikri huku kwetu.
Unabai vitu zao alafu unafanya hivyo. Sisi tunaita karama, karama tunaita karama.
Sasa sisi tunaita dhikri, tunaita dhikri.
Alafu yetu ka uko na period yako ushiki hizo vitu,
Yeah.
ushiki vitu zao unless wakikuruhusu ushike. Saa zingine utakuwa nazo spirit zako zitakuwa labda uko na saba, tano, ngapi, it's according to chenye wamekubariki nayo. Alafu unafanya hiyo karama za watu wote, ufanye karama ya mtu mmoja.
True. Yeah.
Ufanye karama ya mtu mmoja
Sasa ndo watu waelewe maana ya mganga ni nini na maana ya mchawi ni nini.
juu wako mix, juu wako mix, juu wako mix. Kuna mzungu hapo, kuna shosho hapo, kuna nani huko, kila mtu ako huko. It's according na vitu gani uko nayo kwa kichwa yako.
Yeah. Kuna Wamasai hata
Hiyo ni blessing. So wasikuite ati we ni mganga. Hii si mganga. Mganga ikai hivyo.
mganga wanachanja, wanatumia tunguri. Sasa mimi situmii hizo vitu.
Hizo vitu pia mimi niko nazo na najua kujitumia na watu wenye wako nao wanakuanga na roho poa,
Inshallah.
wanakuanga na roho poa. Na hizo vitu si wewe unasema ni ngapi unataka, ni hawa ukifika umepata ni hawa wanasema tunataka hivi.
Ni wao
Wakisema wanataka shilingi moja unawapatia ni hivyo uongezi
ndo unaambia customer ni hivyo. Sasa ndo pale mtu akiniambia Amali dawa ni pesa ngapi, nawaambia dawa ni pesa hii, lakini ada mpaka wao wenyewe waniambie ni pesa ngapi. Sasa siwezi kukuambia ni pesa ngapi.
wakupatie. Alafu kuna wengine wanakuletea ng'ombe ama wanakuletea mbuzi, wanakuambia shukurani, ama wanakuletea maybe gold ama silver, wanakuambia shukran.
Lakini sasa watu hawaelewi.
Ni hivyo, si ati wanakufanyia, yani watu wasikii walai. Hiyo si uganga, hiyo si uganga. Those are blessings, ni blessings. Ni Mungu amekupatia hizo vitu, si ati umeenda kutafuta.
Kidogo kidogo. Sorry.
Isweetheart, mambo.
Poa sana Amal. Aki mimi ninataka kama unaweza nisaidia please. Kuna mtu mwenye ako na deni.
Ingia inbox usijaibishe.
Sorry.
Ingia inbox usijiaibishe. Sipendi mtu akijiaibisha hapa akisema shida zake.
Sawa.
Kesho utaanza kumokiwa hapa. Wewe niambie tu inbox tu, acha nikufollow.
Amali mambo.
So Amal, usijali wakikutukana, angalia tu na macho, unyamaze.
Oh. Iskora Kitchen, hi.
Amali mambo. Poa mambo.
Poa.
Nimekusikiza from umeanza, nimekusikia vizuri sana. Watu waache kukupiga vita. Hizi vitu ni kama gift. Unaona?
True.
Hii kitu ni kama gift.
Hata mimi bibi yangu, nyanya yangu alikuwa na hii gift. So venye alipass na mimi ndio nilikuwa nimepewa jina yake, nilikuja kuridi hiyo kipawa kutoka kwake. Na watu wengi wako na hii gift, ni venye watu hawakuji kwa mtandao ile kusema ati wako na hii gift, umeona?
Ni kweli.
Alafu mtu ako na hiyo gift zini, umeona kama mimi, mtu anaweza nikasirisha, nimwambie sawa, umenifanyia hivyo, sawa tu, but hiyo itapita masiku, kitu tu itamwapenia mpaka kuja niombe msamaha, ndio atakuwa sawa. Mimi kama mimi kama mimi ni venye mimi kama watu wa my family, kama mimi ni mama nimeolewa.
Ni kweli.
Kuna wakati nilikuwa nimekosana na mpenzi wangu, mume wangu, tukakosana kama miezi kadhaa tu, nikaondoka tu ile kiasira. Nakwambia alianguka from zero mpaka venye nilirudi hapo ndio akarudi standard again. Umeona? So kitu kama hiyo inakwanga gift.
Eh, ni ukweli.
Hata my dad, umeona my dad ananirespect sana, akinikosea ananiambianga tu, mtoto wangu, naomba unisamee, kwa sababu najua nikikukosea kila kitu itaniharibikia. Na mimi nikikwambia kitu fulani
Watu hawaelewi hivyo.
Lakini Amal, eri yetu tumeolewa, kuna zingine wataki hata uoleke,
Umeona?
Bwana.
eh? Hakuna wataki waoleke kabisa kabisa.
Umeona?
Ndio hawataki kushare.
Eh, kuna wenye wao hawataki kushare.
Alafu ukipata bwana poa Karo mwenye anakuunderstand, believe me, watu watampenda vizuri sana mpaka watamfungulia njia, kila kitu itakuwa poa, eh?
Sasa kama mimi kama wangu anani understand, anani support na tuna support na kama venye Amali amesema, Amali, we customer wako wengi ni wa nje.
Eh, anajua uko nazo, si ndio? Anajua uko hiyo sasa ni poa.
Na mimi macustomers wangu
Karo akijua uko nazo anaweza hata kukupatia pesa ya kufanya hizo pati zao za karama, alafu anaweza fungulia njia pia. We mwenyewe unaweza funga njia ya bwana yako, bwana yako apate mali, si lazima aende kwa mganga juu wewe uko na hiyo blessings.
Alafu unajua, wacha nikwambie, umeona venye Amali amesema yeye makastoma wake wengi ni wa nje, na mimi ni hivyo hivyo, macustomers wangu wengi ni wa nje, na sana sana wenye tu huo wanatusupport sana, venye Amali amesema hao Wasomali.
Ndio vile nafanya nafanya bwanangu. Eh,
Wasomali ni watu wazuri sana, wanapenda kusapotiana.
eh, ni kweli,
Na hakuna siku ataenda kutangaze kule nje.
ni ukweli, hata Wasudi.
So watu waache kuchamba Amali.
Ama wachana na hawa watu wanakusumbua tu bure, wajui kitu chenye uko nazo. Hiyo kitu yako hata it is very strong kuliko hiyo ya waganga chenye wanasema. Hawa waganga wanaenda kununua vitu za waganga, lakini yako umezaliwa nayo, umezaliwa nayo, hiyo ni gift yako.
Umezaliwa nayo, ni kitu umeridhishwa. Mimi kwanza hicho kitu ya Amali hainistu hata kitu, kwa sababu kila kitu yenye Amali anacho na mimi ninacho.
Eh. Na ni poa amefanya vitu zake juu kuna wengine Amal unanyamaza nayo juu utaki utaki utaki, wanakukujia utaki, utakuwa utachizi kwa njia.
Umeona?
Kuna watu wengi wanachizingi kwa njia, kumbe wako na hizo vitu na ni hizo vitu wanachizingi nazo na wajui, eh?
Si ndio?
Asanteni. Haya, kwa wale mnaniita mganga, endeleeni kuniita mganga, mkiniita mchawi niitieni mchawi. Mimi wacha nafunga live yangu saa hii.
Shida wajui,
Usitishike na watu.
Naamkia Ramadhani.
ukiwaambia sawa, ni mimi umenitukana hivi Amal, ni mimi umenitukana hivi Amal, sawa, utaona yako. Na wajui wanapata zao na wanaona wamepata zao, bado wanakuita mganga. Mi sijui ni nini mbaya nao, hmm?
Sawa, dada, usiku mwema.
Ni sawa guys, bye. Thank you.
Bye Amal. Okay.
Okay, thank you.
Mwambia chali yako nimesema asante.
Eh, sina chali.
Nitakugongea
Niko single, sina chali.
friend. Chunga nisikugonge. Unaona boyfriend yako ameanza kunibaia perfume.
Ah, mimi sina chali. Sina chali, mi niko single.
Chunga Nisikugonge Kawera.
Nalipa wapi? Kwa namba yangu kwa bio.
Hebu nisaidie na ile nini yangu ya kuji. Na ile nini yangu ya kujipepeta umeona?
Nenda nini? Nenda Kilimani na mafans wangu.
Ile ya joto. Masikio rada.
Oh, so good.
Masikio pia napaka. Si ndio hii perfume yenye boyfriend yako alinibaia, wewe nitakugongea.
We usiseme boyfriend, sema beshte yangu. Ah.
Nitakugongea. Kama hutaki kung'ara ni saudi yako.
Ah, Nyakwaru usiseme hivyo. Charlton si chali yangu, huyo si chali yangu, ni beshte yangu.
Watoto wadogo ndio nowadays ni wachafu. Sisi majusa ndio tunang'ara kushinda watoto.
Hapana, ni beshte yangu.
Osingo. Comment section singo yangu inakwanga bright kushinda uso. Singo yangu is very bright. Ni venye unaona hii ni kamera. Perfume si baby, wachana tu na nakuja kupack peke yangu. Nisaidie tu na brush ile ya uso. Na hizo hiyo bag, leta hiyo bag. Singo yangu inafanananga na face.
Niko Rongai mama, niko Rongai.
Kabisa.
Ulinidanganya, mimi natafuta mwanadada nikuje hiyo R&B. Mwanadada wa kwanza amekataa, amenidanganya naendea dera.
Endelea kutafuta hadi upige somersault. Na hiyo lips yako imenona ni kama ulikulumwa na nyuki.
Si nilikuwa naoma nyakwara nakula maembe kama hajaiva.
Leta ile niko na brush ya uso na powder. Ile ya yellow. So hujapata mtu peleka Arabi.
Sina, sijapata wanadada wanasema wako in this sehemu zao za siri.
Nichukue, niko Rongai.
Sasa wewe unaona mwanadada mgani
Niko job Mkamba for 5 hours you have been walking.
mwanadada mgani atakukubali kwa Arabi?
Mkamba, kwani uchoki ukitembea?
Sasa nitachoka na umbikila bado niko nao.
Hii inaitwanga nini?
Nikukujie nikupeleke wapi Cheryl?
Ile yangu yenye naikanga hapa kale ka brush nitafutie, nikifanya fanya hivi. Nitafutie ilikuwa hapa. Ndio tafuta kwa hizi pia. Aende angalia kwa ile kikapu ingine basi.
Kairo Korongai wapi nikuje?
Eh, utapata ndani by the way.
Niko Zoros, Zoros.
Na kwa gunia ni ya nini? Ya makeup.
Niko Zoros stage karibu na Exciting Club. Hiyo nini building ya nini ya Zoros.
Ndio naenda nayo na makeup.
Kuna place niko hiyo salon inaitwa Royal Val Spa. Nyakwara, huja recommend spray yangu watu wako jamani, mi ni plug wa maspray siku hizi.
Ulibaiwa na chali yako.
We Nyakwara, mi usiseme chali yao, mi sina chali. Ah, sina chali mimi niko single.
Si nilibaiwa na boyfriend yako.
Hapana, huyo ni beshte yangu. We koma, eti cha boyfriend. Boyfriend wa wapi?
Boyfriend.
Mi sina boyfriend, ningekuwa naye ningekuwa nishamsema. Sina. Hiyo spa inaitwa aje? Royal Aval Spa. Royal Aval Spa. Wako na ofasi ya kila kitu guys, makeup, dread, kunyolewa, kuoshwa, kufanywa waxing.
Hey, Ajuza! Can you compare Ajuza and Kawera?
Wako na pia wig.
Ajuza.
Wako na kila kitu guys.
Eh, nita spray.
Ah, spray surely.
Nilete ile spray yangu. Leta spray. Ajuza.
Naona naosha.
Compare Ajuza na Kawera. Ajuza. Nani anaweza pata boyfriend? Mkorogo.
Ni wewe.
Unafikiria kubadilisha ngozi ni kidogo? Si rahisi. Na kwa rumezeka napenda hivyo, at least mi niko na watoto. And I can pay my house rent. Mi niko na watoto, mi ni ajuza.
Offer prices kama kutengeneza miguu, pedicure ni miguu kama
I'm a proud mommy. I'm very, very proud mommy.
kucheza miguu.
Imagine na hii ajuza yangu yote.
Kuanzia nini tips ni 700. Yaani wako na offer guys, offer ni ya half of the prices zenye zinakuanga.
Chali yako ananitaka. Na hii ajuza yangu yote, your boyfriend is in my inbox. Simping. Simping, simping.
Nyakwar, unaona mimi ndo nilikuchagulia wig usiku.
Ndio hivyo.
Nyakwar, unaona nilikuchagulia wig.
Hebu Ne? Sasa nigongeshe matiti kwa television. Leta hiyo gunia.
Sasa hiyo nguo Kawera, si ujitolee tu twende basi ukachukua hiyo nguo
Leta bag ni pack sasa.
ya Kawela,
Wapi?
Kawela.
Na manguo zenye naenda kuchange na towel ya kuoga.
Nyakwal,
Mkamba, niambie.
si ujitolee tu basi ukachukua hiyo ofa ya nguo basi ujivarishe.
Niko Lunga saa hizi. Nalandalanda tuku kwa street. Kiatu imebadilika, ilikuwa ya rent, saa hii inakaa full. Hata chuma ni dali, siwezi mcheat.
Brother, don't go there. Wewe.
Hiyo wifi hiyo nini uanga ina. Thanks.
Karera Don, tumekuwa mnasema nini guys? Eh? I think ilianguka nikiwa zimeshika.
Wewe uko na madent.
Eh?
Uko na madent kwanza hiyo.
Huko. Hii nayo ni ya nini? Ni ya maandamano. Nikapigwa na nini bullet.
Walai.
Si bullet, inaitangwa rubber bullet. Eh. Nikiwa line ya kwanza.
Ulikuwa chao. Chao.
Eh, mi sikosangi maandamano.
Nyakwal. Nyakwal. Nyakwal.
Yes.
Soko imekuwa ngumu, sipati mwanadada.
We, nani ameshuka? Kawera ameshuka. Ai Magi.
Eh,
Kawira on really.
sasa fanya aje?
Sasa mimi
Si unipe tu askari wako.
nikusaidie nini na nini? Comment section nini na nini watu wanabebanga wakienda mahali? Munikumbushe. Papa ameandika nini? Papa ameandika nini?
Oh my God, I'm just tired.
Kawera, mbona unashuka?
Nilikuwa nataka nanunua data.
Kaa hapo. Kaa hapo nimalize kupaa.
Hiyo dress inakaa supu.
Eh, si ndio hii ndio ninaenda nao Kisumu. Unajua naenda ku meet my mom. Sasa nataka niende na simple.
Ya, inanika supu nikashot vizuri. Ni mzuri sana.
Utaniambia mguu yangu ni black.
Haikusaidia mguu moja kupaka.
Guys, mguu yangu ni black. Comment section nibebe nini nimesahau. Mnanikumbushanga vitu za
Nasikia ngoja kupelekea mabibi za watu gift.
nini na nini imebaki? Sawa.
Peleke?
Napelekea bosi bibi ya mtu gift.
Oh, kuna date bwana za watu. Alafu ni Valentine mapema.
Ah, ah. Eh?
Valentine.
Kutulia tu manze, hatuna phone.
Sasa cheni tuone huyo anatembea.
Unaweza kuwa
Tuone huyo
Hata huyo mtu angejaribu kuweka hii salon tao. Kai.
by the way ingekuwa wallahi
Kai. Ingekuwa the spot. Ushaisikia spot?
si ati nini.
Na mbona ali haezi weka?
tuone huyo
Sahau kuna sahau kuna
anatembea.
Kuna branch. Wow. Like atafute tu place kubwa. Unaona ni mtu capable.
Inaweza kuwa sport hivi kai kama mali nasongango ni kadogo like na inajaa hata watu wanakosa kwa kusongewa.
Naitwa So today
Lakini watu wanapenda kusongwa sana na nywele hizo vitu.
nataka nikupeleke out.
Sana kwanza tao.
Mbona asitafute akina vile ako na nini marketing, anatafuta marketing wengi.
Twende place inaitwa, unajua Utawala? Utawala nishabook Airbnb. Unajua Airbnb ile ya kulala.
Mwenye huko ni nani?
Nishabook Airbnb.
Ah,
Alafu tupite hapa Nairobi, kuna Kombotic dress isha buy.
mbona asinini asiweke tao?
Unaona? Unavalianga waist namba ngapi? Waist yako
Sasa huyo mtu mwenye ulikuwa ushabaia, si uende na yeye.
bado yani ni ile sasa isha make ni sa inaitangwa ile kuoda, but bado
Ama hata huko town Rongai nimeona kuna student pia.
Ungekuwa umejiodea wewe mwenyewe.
sina mtu, ndo maana
Rongai.
Ulikuwa umeodea nani?
natafuta.
Huyo mtu mwenye umeodea. Sasa si
Kuna hapo nyuma nasikia
Ni mwanadada
uende na huyo mwenye ulikuwa
kujikuna hapo nyuma.
amesema, wacha nikuambie.
Ah, kwa nyuma ya nini?
Mwanadada amedecide, hata mimi, hata hiyo R&B nimelipiwa, una get?
Ah, hapo.
Si mimi.
Sasa ni nini kwa nguvu?
Mwanadada mwingine akaji,
Sasa usonge huko utani.
Hapo karibu na mfupa, hiyo mfupa ime. Nyuma kabisa hapo.
kuna mwanadada mwingine amejitolea akabuy hiyo dress.
Mbona nasikia kujikuna?
So for me to get her ready, mwenye ataenda kunitoa, do you know Hambikira?
Eh.
Hambikira. Yeah. So alikuwa ameoda hiyo ndio twende, at least I can produce away my ubikira. So itakuwa catered. We ulipe Uber, alafu yeye anini.
Tuko Rongai guys, stage ya Zoros.
Mimi nilipe Uber.
Na kuna offers ya kila kitu, massage, waxing, makeup, kuwekwa nywele, kuuza nywele, yani human hair I mean.
Ulipe Uber tuende, alafu hiyo nguo sasa uende uchukue pia the way you want, alafu uende kwa hiyo ushairara kwa R&B.
Kusongwa. Imagine guys, kama uko na nywele umesonga, unafanyiwa
Hata si R&B, ni R&B.
Yeah, ati ya?
R&B.
redo na unafanyiwa nywele not less at 1500.
Ati R&B. Ama uko na boyfriend?
Sitachelewa, aki sitachelewa. Sasa ni mapema.
Mbona haja kupeleka out?
Mimi mapema bado.
Oh, ni jioni.
Lakini sasa niko na vitu mingi za kufanya.
Kuna nguo za red?
Guys, mtume live goal moja jamani.
Na huyo mwanaume anajifanya. Sisi wote ni wajinga.
Unaenda wapi Kaira? Unaenda Kilimani na mafans wangu.
Ati umesema sisi wote ni wajinga.
And worms, eh.
Wote ni wajinga. Sasa nione sasa.
Kawira sasa poa sana mama. Niko Zoro stage mama.
Sasa nione hawa sasa.
Zoro stage.
Bye. Just a minute, baby girl. Kidogo. Hello? Haro? Oh.
Jina ya salon. Jina ya salon ni Royal. Royal Herbal Spa. Royal Herbal Spa.
Sasa niende hivi.
Kuna nini Kilimani? Hakuna. Royal Herbal Spa.
Mungu nisaidie na eyeglasses.
Hiyo tuko tunakosa na mkono.
Hiyo nyumba ya eyeglasses.
Sasa dakika moja kwa niaba yangu. Naitwa Mkamba and mimi ni Bikira na leo ni siku ya Valentine, si ndio? So leo niko na mwanadada atakubali nimpeleke nje.
Mkamba, si umezunguka kutoka asubuhi kwani uchoki? Mkamba.
Kitu ya kwanza,
Mkamba.
sikia nikwambie, kuna dress ya red.
Tunapita tukichukua nguo hizi uko nazo, utoe uvae dress ya red, uvalishwe dress top from bottom to up. Haya, kitu ingine tunaenda kwa R&B. Sinajua R&B ile ya mtu anaenda kulala ya wadosi wakitoka machu ishatengwa utawala. Sasa wewe kazi yako tu yenye iko ni kukeep for my bills hizo za kutransport, alafu mimi I cater for your clothing, I cater for your sleeping shelter, everything.
Mkamba niaibishe kabisa.
So you is to transport my body and to remove my ubikira inside my body as much as I bring away your.
Kuna food wapi? Kuna food.
Are you bikira by the way? Ama we si bikira, si ndio?
Uko sawa kweli?
Yes.
Okay. Sisi tuko pale church tunasafisha, so ina time.
Hauna time.
Yeah.
Huwezi tuenda tu unitoe bikira 2 hours alafu then you come back. Ama we locate another time.
Nimekwambia nimeokoka na sikubali si, yes, nimeokoka na sifanyangi hivyo.
Sasa hizi uko busy. Umeokoka? We ni bikira?
Mkamba niaibishe kabisa.
Yes, yeye ameokoka. Yeye ameokoka. Nafanya
Eyebrows zilipona after one week.
shati nitapata.
Solo. Lakini nimepost yako. Nishukisha. Eh? Sawa, hebu ni wa drop. Ni wa drop.
Watasema unajua ukiwa drop tena ni
To drop, kamera to drop, to drop.
Nyakwaru unaenda saa ngapi?
drop. Inaongeza
Saa hii tuna na nini? Tunaenda tu saa hii saa hii.
Eh?
Saa hii natoka.
Flight yako ni ya saa ngapi? Saa 10?
Naenda na gari ya barabara.
Oh. Mkamba.
Ya?
But mwenye mnapatana naye you need to go and check out. You need mnafaa kuenda kufanya test kwanza.
Mi nishafanyiwa. Mi nishafanyiwa.
Hebu jimulike uso nikuone. Aki huyu mtoto si ametembea. Mwenye utapatana naye si utanini unafaa kunini basi.
Mi nilifanyiwa check up.
Kumpima kwanza.
Lazima tuende measurement. Kama sake si negative tuna hatuwezi.
Kutoka asubuhi saa 3 bado unatembea.
Haki walai, wacha nikwambie, wanadada wamepelekwa nje wote, hakuna wanadada huku.
Sasa umetulia the whole day. Unatembea hadi wapi?
Si niko huku Longa tu nimetembea, napata wanadada wanasema masaa yao ndio hiyo ya kupelekwa nje. Sijapata mwanadada ako plain.
Aki guys, mtu ajitolea aki jamani. Hakuna mtu ako Rongai ajitolea.
Imagine, wacha nikwambie Kawela, imagine Mary Mosiaka ashajitolea peane nguo ya free na nani na yeye nani apeane R&B iko tayari.
Nyakoro unakaa bibi ya tajiri. Ai. Maya, hey, Maya Swito.
Happy Valentine's Day.
Unakaa vizuri.
Yes, rich auntie. Rich auntie in Kisumu. Yes. Rich auntie. Rich auntie in Kisumu. Hapana, jua ni mingi Kisumu. Hii nimebeba juu ya jua. We, mkorogo itaki jua. Nimebeba hii juu ya jua bwana. Eh, nitatoa lakini ngojeni kae hivi. Juu ya jua. Kama unasema, hi my lovely daughter. Ui.
Hi mom, oh, sorry. Happy Valentine's Day.
Happy Valentine Day too. Haitaingia.
Niko Zoros mama.
Say, what is wrong? Niko njaa.
Na kwa usimalize pesa ya kunigift jioni Lion.
Kawera, mimi niko na coins. Niliingia TikTok mwisho lini? Ninapea tu pesa.
Poa sana Kenyan. Na ule msichana ulikuanga na yeye kwani alienda wapi Mkamba?
Ama natoa. Acha kwanza nilipe token, usibaki giza.
Alioleangwa na mzungu.
Alienda wapi kale kasichana karembo?
Umepata na nini maji?
Aliolewa na mzungu.
Nani ameweka maji hapa? Kiasi tu.
Eti?
Aliolewa na mzungu.
Aliolewa na nani?
Mzungu.
Naomba usaidizi Kawira. Hata mimi naomba usaidizi mama. Kawira jamani eh. Echo come. We are not Myra, hi. You're not even saying hi to us. What's up?
I said hi already.
Aki ni saa 8 akioye.
I said hi the moment you came.
Hmm?
I said hi.
Hi to Myla. Myla, I have a match during tonight at 22. Come gift me.
Tonight I'm not having an official.
Yes, I have a vision during 22 p.m. Nyacheni kusema nitafute mwiti. Muna disrespect Kawira na ako hapo.
Sasa kwani uchoki kijana?
Watu ndo wanasema nitafute mwiti na uko hapo.
Nakuuliza kwani uchoki?
Sasa nitachoka aje na sijapata mwanadada?
Sasa utashinda the whole day.
Eh, hadi nipate mission accomplished.
Basi uende jioni pat pale Tao Katege.
Wapi?
Tao. Wala nakuanga wamesimama kwa barabara.
Kama Kawira uko na mwanadada kwa simu yako anaweza nitoa twende out unipe yeye.
Hapana, wangu wako na wangu hawawezi taka.
Kwa nini na mimi nimeonekaniwa?
Sasa wewe ukipatana na msichana unamwambia alipe Uber. Sasa hizo ni gani?
Atafanya aje?
Unafaa kumlipia.
Kabisa.
Talipa na
Eric. Eric nitumie kitabu moja ya Valentine babes.
Isewuok. Dongo riti. Wawuoyo kiny go kiny saa 10. Ay, an kanyo.
Ah, we Eric, mtumira no kite ni mwe ni mwana ndaketu.
Masai. Ya nimebeba ID. Masai.
Tumira kite ni mwe. Eriko, tumira kite ni mwana babes.
Yala.
Bari anapanga.
Mkamba.
Mkamba,
Yeah?
Mira,
nenda mahali kuna msichana nimuongeleshe.
Sawa.
Mira, what are you thinking about?
Nothing. I'm
Ati?
thinking about nothing.
Mkamba sumute.
Hapa navaa viatu tengeneza
Ama sawa.
kama
Edi wawuoyo. Akang'o? Nimevaa jacket kweli. Lakini Kisumu liet. Jacket. Uniletee ile blue najua imekauka huko kwa club. Sawa. Sawa, wawuoyo agochoni. Ing'e na nyithindago maber. Ing'e na nyithindago. Ing'iyo ka Bravin omiyo chiemo. Siala. Unamlazimisha tu na hata na kidogo tu. Unamlazimisha hata akilia bora mezemeze. Usiwache mtoto na njaa tafadhali. Akisikia joto, kuna dawa ya joto hapo. Imeandikwa Brufen. In case uone komoto. Nyadadi ni aje?
Kwanza miguu ikae.
Niambie.
Ha? Ambia ni hebu nitie Viki. Eh? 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 Hapa.
Down. Agara gimi wuoye by the way.
Hebu tuonyeshe sura yake kwanza.
Ya nani?
Tafuta msichana mwenye anakaa kapole, akajui mambo mingi.
Na mkuja mununue ice Kayole. Ice Kayole ndio hizi Kawera.
45.
Mkuja mununue ice, mwache ufala. Mambo. Ah, adhi e bar kasto atimoni kamano ka ang' e club. Sawa.
Guys, unaona huku Royal Val Spa tunaoshwa miguu.
Aki masi.
Nyakwari, unaona vile utakuja uoshe miguu huko?
Sasa nigongese matiti kwa ukuta.
Na wewe si unaongea, si unajua tuko sada. Ni nini sasa?
Wanaosha aje? Nitakuja wanioshe.
Si unaona unaosha na nini?
Eh, I will promote your business. Don't worry.
Ni nini hii sasa?
I will promote your business.
Tuonyeshe sura wewe, acha kuongea kierere. Mkamba. Mkamba.
Mkamba onyeshana sura.
Mkamba, acha kierere. Wewe ndio unafanya uzunguke the whole day. Mpatie simu tuongeleshe yeye.
Mkamba onyeshana sura.
Mkamba, acha kierere. Sasa huyu ni nini? Mkamba, si wache kierere.
Anakataa kuonyeshana sura mbona?
Huyu ni
Sasa wewe
sana na huyu. Ha?
wewe unalenga unalenga huyu hapa.
Oh, ni sawa basi tunaweza tu nini maliza hiyo. Nitamweleza juu ya time Siko tu sawa.
Unalenga nini? Hebu tuende unipe deni yangu.
Sawa.
Ai, mimi sina deni.
Okay, Mom, I think I'm going to go.
Mimi nakunywanga mruai. Kwani wewe unaikoli nini na hivi ndio?
Mkamba. Mkamba, unajua shida yako ni kujifanya fiet.
Unajua hata siku nyingine nilikuja ukaniambia
Maira, tuchezi game saa hii mama.
yeye huyo amesema niko na ndeni. Simwambie inakunywanga mruai.
Mkamba, acha nikwambie wewe shida yako ni kierere. Mtu hata uwezi utaambia kuongelesha mtu aje vitu azimake sense.
Sawa na kama. Sawa baba.
Enda kwa mwingine, huyo ushachoma. Unaambia upeane simu tumuongeleshe usikii.
So, basi
Happy Valentine.
Ni kitu
Inanukia vizuri. Ni nini? Kila mtu anakula anaweza kula.
Pesa
Eh? Nini?
Wale wenye wanataka kujua fundi wa Nyakwar, Acha ni mute huyu.
Lakini nini?
Wenye wanauliza fundi wa Nyakwar ndio huyu hapa. Huyu ndio anafuata Collins, ni Sister Kolo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.